Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, anaweza kusema hivyo rasmi. Mama Dangote ameweza kuweka wazi sababu iliyokuwa inapelekea yeye pamoja na Zuchu kutokuelewana maisha yao na pia kuishi katika ugomvi wa hapa na pale. Ameweza kufunguka A to Z na pia kuweza kuposti picha ya Zuchu akiwa hospitali, kitu ambacho watu wengi zaidi wameweza kushangaa na watu wengi wameweza kujiuliza kwamba imekuwaje tena hapa katikati. Lakini Mama Dangote mwenyewe ameweza kuelezea kuanzia mwanzo hadi mwisho sababu ambayo ilikuwa inapelekea yeye pamoja na Zuchu waweze kugombana na pia wasielewane kuanzia hapo hadi sasa hivi. So karibu sana, kama ni mara ya kwanza kufika hapa, basi nakuomba sana tumie sekunde chache kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe chini ya video hii ili mradi wa kwanza kupata updates na kile kitu ambacho kinaendelea. Hii ni Bongo Recap, karibu sana. Mamake na Diamond Platnumz, Mama Dangote almaarufu kama hivyo, amekuwa na gumzo kubwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii baada ya kujulikana kwamba yeye na bidada Zuchu wana bifu ambalo linaonekana kabisa mamake na Diamond Platnumz hamkubali Zuchu licha ya kuwa ni mke wa mtoto wake ambaye ni Diamond Platnumz. Watu wamekuwa wakizungumza maswali mengi sana na watu wengi wanajua kwamba Mama Dangote pamoja na Zuchu haziivi kabisa, na Alia ndo alikuwa anahusishwa kwamba zinaiva sana na Mama Dangote, lakini siku ya leo imekuwa ni tofauti kwa sababu tayari bidada Zuchu ameweza kujifungua na ameweza kuposti video ambayo akionekana kabisa moja kwa moja yupo sehemu ambayo ni muhimu muhimu tena sana. Sasa hiki ndicho ambacho kimeweza kuwafanya watu wengi zaidi kuweza kutafakari baada ya Mama Dangote kuweza kumposti bidada Zuchu akiwa hospitali na kuweza kuandika ujumbe mrefu sana kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini ujumbe huu umekuwa na maana kubwa zaidi kuliko vile ambavyo watu waliweza kutarajia. So mimi nitakusomea ujumbe wake kuanzia mwanzo hadi mwisho and then utaniambia kupitia comment section hapo, Mama Dangote na Zuchu wameshamalizana au ni kwa vile tu imetokea la kutokea kwa sababu tayari Zuchu ana mtoto na ndio maana ameamua kufanya hivi au kuficha aibu au kuna nini? Hebu ngoja nikusomee hapa and then utaniambia kupitia comment section hapo, Mama Zuchu alichokifanya, Mama Dangote alichokifanya kipo sahihi, na pia tayari bifu lao limeweza kumalizika. So kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ya Zuchu akiwa hospitali pamoja na daktari ambao amepiga selfie fulani hivi, huku ikionyesha kabisa alhamdulillah jambo limeweza kumalizika. Na pale chini kwenye comment akaandika karibu bi mdogo wangu, akaweka n kwenye mabano. Hili ni jina la huyo mtoto wa Zuchu pamoja na Diamond, lilianzia na n, alafu akaandika binti Nasibu kichwa, tunakupenda sana, haya uje kunichukulia mume wangu sasa, nitafurahi sana upate urithi wa shingo yangu. Sasa Mama Dangote ameweza kuandika ujumbe mfupi tu kwamba anamkaribisha sana mtoto wake, anamkaribisha sana mjukuu wake ambaye ni mtoto wa mtoto wake Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, huku akisema kwamba atatamani sana na atafurahi sana kama yule mtoto atachukua shingo yake. Tunafahamu kwamba shingo ya Mama Dangote kidogo nyembamba fulani hivi. Sasa ndio hivyo anasema kwamba anatarajia vitu vizuri kutoka kwa huyo mtoto. Hii moja kwa moja imetafsirika kwamba tayari Mama Dangote pamoja na Zuchu wameweza kumaliza bifu lao, kwa sababu kwenye baby shower ya mtoto wake na Zuchu ilivyokuwa inatokea pale, Mama Dangote hakutokea. Watu wakasema bana, bifu limezidi kuwa zito zaidi, lakini imekuwa ni ajabu sana baada ya kuweza kushuhudia live kabisa Mama Zuchu, Mama Dangote anamposti picha ya Zuchu. Niandikie kupitia comment section hapo, ni yapi maoni yako kwa hiki ambacho kimeweza kutokea na kipi ambacho kitaweza kuendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. See you next time. Ciao.